Hii ndio TRA tunajivunia ninyi walipa kodi mliokubali kulipa kodi kwa hiari, mliokubali kuhakikisha kwamba mnalipa kodi ili kuiwezesha serikali iweze kutimiza wajibu wake wa kimsingi kabisa wa kutoa huduma. Huduma mbalimbali ambazo tunajivunia leo hii ni matokeo ya ukusanyaji wa kodi, ni matokeo ya ulipaji wa kodi. Niendelee kuwaomba, niendelee kuwasisitiza, tuendelee kulipa kodi kwa hiari, tuendelee kulipa kodi kwa wakati, ili tuendelee kuwezesha serikali yetu kuweza kutoa huduma, kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za miundombinu ya barabara, reli, kote serikali iweze kufanya kazi yake vizuri, na anayefaidika ni sisi wananchi kwa ujumla. Sisi ambao tunalipa kodi ndio ambao tunafanya nini? Tunafaidika. Lakini isitoshe kusema tu hivyo, pia tuna wajibu wa kuhakikisha pale tunapofanya manunuzi tunadai risiti, tunadai risiti sahihi. Kuna kitu tunasema kwamba unadai risiti sahihi, risiti kulingana na kiasi kilicholipa. Na kwa wafanyabiashara tuhakikishe tunapouza tunatoa risiti sahihi kulingana na kiasi kilichopokea. Uchumi wa nchi yetu unatutegemea sote. Kujenga uchumi imara wa taifa letu ni sisi kulipa kodi pasipo shuruti, kulipa kodi kwa hiari. Na tunaona dunia inapoelekea, tunahitaji tuendelee kufinance uchumi wetu sisi wenyewe.
Sisi kama wafanyabiashara tuko tayari kulipa kodi kwa sababu ni jukumu la kimsingi, hata viongozi wa dini wamesema ni jukumu pia la kiimani. Kwa hiyo hatuwezi kukiuka, lazima tulipe kodi, tutimize wajibu wetu. Suala lingine la kuwapongeza ni namna mlivyoboresha mahusiano baina ya wakusanya kodi na sisi walipa kodi.